Alikuwa shop na Wajardo na Biaxido.
Yeah.
So tulikuwa mbali kidogo. I think aliniona na mimi nilimuona, lakini hatukuongeleshana, kila mtu alikuwa busy, alikuwa anafanya maisha yake.
Oh, kumbe hiyo ndo ilikuwa ni sababu ya Rebo kwenda na kuachana na wewe.
Mimi sijajua maamuzi yake ilimtuma arudie kwao. Yeah, yani maybe ni kitu ambacho alikuwa anaandaa. So mimi sikuwa najua. So mimi siwezi nikasema nyingi sana kuhusu hiyo swala because inachanganya vitu vya mingi sana, vitu vya familia, so ni hivyo tu.
Bwana, tuachane na hayo kuhusiana na hayo masuala ya Rebo, tuongee kwenye masuala ya live TikTok. Watu wengi wao wanasema haipendezi mwanaume ambaye anajielewa kuingia ingia live TikTok kila siku, na unakuwa unaonekana kama hauna kazi ya kufanya, ndugu yangu. Sasa ile issue nayo inakuaje kwanza?
Yeah, I think watu wengi wanasemaga huyu jamaa anatumikaga, huyu jamaa anakuwa na kesha kesha kwenye live kuanza mchana mpaka usiku. Hamna, mimi na kazi ndugu yangu. Na kazi, nina muda wangu naenda kazi na muda wangu naingia ka live. So kuingia live sio kama nakuja tu like nakuja kuweka fun. Wakati nilikuwa mimi mwenyewe, so nilikuwa na like nilikuwa boring, naingia kwenye live, naongea na wajamaa tunacheka cheka nini, so unaona. Ile tu kutoshelea ma stress, unaona. Yeah. Baada ya hapo Mungu anasaidia, so unajua tena yeah.
Ya, na mimi ningetaka niongee kitu kimoja au uongee kitu kimoja kuhusiana na watu ambao huwa wanaongea kauli hizo na kuelewesha kiundani zaidi sana, wajue kwamba jamaa huwa anafanya kazi na sababu ambayo inamfanya yeye kwenda kuingia live kila siku TikTok huwa ni boring tu nini.
Yeah. Naweza nikawaambia tu like unajua maisha ya mtu ni mtu yeye mwenyewe. So najua kila mtu anakuja ku vibe ku TikTok mu façon yake. Wale ambao wanajijengea yeye mwenyewe anakuja tu ya kusema tu achochoe chochoe tu biongezeke, yani kila mtu anakuwa mdunia yake. So wewe unajua jua ni ulipanda live. Mimi napandaga live sio like nikie tukana mtu au nikie kufanya fanya kuchochea chochea na kuja tu ya kusema tuongee tupitishe muda basi. Kwa sababu watu wanasemaga like mimi situmikagi sifanye. Alafu hiyo gari nimeuza na pesa gani sasa kama
Nimeona jipo hapo mzee wangu.
yeah, so plus na Dodge niko naona pale.
Yeah.
So mimi natumika na kazi ndugu yangu, niko fresh tu yani. Na suni hapo natoa hela hapo. Yeah.
Kwa shemu nini? Kwa sababu nasikia tu kijuujuu na kuona posti nini, mimi mwenyewe najionea tu.
Yeah, njoo Shem, njoo mke wangu kabisa.
Mlikutana wapi labda hadi
Yeah, mimi tulikutana kwenye social media. Mimi ndio nilimfuata, nilimfurahia tu like. Lakini hatukukaa muda mrefu sana kivile like kwenye mahusiano ya kusema ya kuongea kwenye simu hapana.
labda mlichukua muda gani nyie na yeye?
Like ilichukua like one month half, yeah.
Ndo mulidate na afu mkachukuana?
Yeah.
Na labda yeye ndo alikuchagulia, cause niliwahi kuona clip fulani wanasema kama ni ndugu zako wale wanasema watakuchagulia mwanamke na sio Rebo. Wao ndo walikuchagulia au vipi?
Hamna, mimi mwenyewe nilichagua.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Na Shemu anadeka sana.
Yeah.
Shemu vipi?
Poa.
Mambo mengine yasemaje?
Fresh.
Sauti kidogo.
Eh.
Au ndo kudeka.
Hapana.
Kwa wale wasiokufahamu tena, ujitambulishe wewe kwa majina, unaitwa nani?
Hiyo mimi jina langu ni Janet.
Janet.
Hiyo ndo watu wa mingi wanajua.
Yeah.
But my real name inakuwaga Cynthia.
Cynthia.
Mm.
Oh, una jina nzuri bana. Alafu nikiwaangalia nyewe wawili kama mnafanana fanana.
Yeah. Watu wengi wanaongea hivyo.
Mmefanana au ndo ile kusema ukipendana sana hadi mnaanza kufanana. Bwana, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha kwa kaka mkubwa hapo?
Vya mingi. Cha kwanza mi napendaga mtu mrefu. Of course niko mfupi lakini napenda mtu mrefu.
Mrefu?
Mm.
Yaani umempendea urefu wake ni?
Ukiniambia niseme ya macho ya wanadamu like the way wewe naweza kuambia nimpendea huyu, naweza kuambia hivyo.
Yes.
Lakini pika vile vitu wanampenda sio tu juu mrefu hawezi nipeleka fasi ya.
Na vipi kwanza kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea mtandaoni, watu wengi wanakuwa wanamuongelea yeye vibaya, labda kwa upande wako wewe unalichukuliaje?
Hata sikuwa kinajali kitu.
Lakini unaonaga nini?
Kuona ni?
Maposti wanakuwa na mposti Instagram kule, ma TikTok, watu wanakuwa wanamuongelea vibaya, kumkomentia vibaya nini, hajielewi vitu kama na hivyo.
Ah, mimi nishajua najielewa inatosha. Hapo wapost wasiposti mimi sijali.
Sema shemu uko vizuri bana.
Yeah, mimi nishajua najielewa mtu wangu. Yaani najua gisi iko. Sawa watu wanaongeaka.
Na alivyokutext yeye DM, ni kitu gani cha kwanza ambacho unakumbuka alichokuambia na ukaona hapa na mwanaume?
Eti ni yaani unamaanisha kitu kenye like naweza nikaona yeye ni mwanaume.
Cha kwanza yes, ukasema hapa nimepata mwanaume na huyu naweza nikaolewa naye hadi ukaolewa naye. You know, kuna mtu anaweza mwanaume akakutext, mtu anaenda kwanza kuangalia profile yake nini, anakagua hiyo and then ndo unamjibu. Hiyo ni kawaida kwa nyinyi wanawake.
Ai, kwanza mimi nasema kitu kenye alia. Huyo nifuataga nini nifuataga status nyamba mimi nitakuwa yani ikiaga hivyo.
Alikiaga straight na akakwambia nitakuoa.
Yeah, but mimi sikuwa nachukulia serious na gisi ulisema watu wanamuongeleaga nini kwa sababu nilikuwa sianza ongea na sijui sana.
Yeah.
Nika bila watu waliongea but sikuwa najua sasa kwa sababu mimi nilikuwa nishampenda zamani. Yeah.
Ulikuwa ushampenda zamani lakini ulikuwa unashindwa kumwambia.
No, so unajua mwanamke hawezi mwambia mwanaume unampenda, hiyo barasema kama eti nikusha brand nikujishusha heshima.
Yeah.
But mimi sikujaraka vya mingine short tuseme tu hivyo.
Yaani alivyokuambia nitakuoa na wewe pia ukakubali nitaolewa na wewe na mkaanza kudate hapo.
Ah, uliniuliza ati gisi alikufuataga, right?
Ah, si ndio? Yes.
Yeah, kunifuataga sasa banaume wanakiaka nini nini. Yeah, alikiaga na hiyo neno ya hivyo. But mimi niko waza tu, ah bale.
Alikutext vipi ukajibu poa na afu ndo akamwambia nitakuoa au?
Hakukiaga hata hivyo. Yaani unajua ile mitano mnaongea na kwa serious kabisa mimi nitakuwa nini nini hivyo yani.
Yeah. Oh.
Alafu akaja nitongoza baadaye lakini ashaongeongea hivyo.
Na wewe ndo ukakuwa ushamuelewa, unajua una kama ilivyosema hapo ulikuwa ushamuelewa kitambo, ikawa tu ni ukamrahisishia tu.
Yeah, nilikuwa shamuelewa sasa tu mabrandi wa kijinga mimi kujifanya sitaki lakini kwa shamtaka tepe zamani.
Wow. Ulikuwa na muda gani ambao ulikuwa ushamcrush hadi
One year.
1 year? Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye ndoa yake lakini ulikuwa unamcrush?
Unga wangu. Yeah.
Wow.
Zamani nilikuwa sana like siwezi nikaolewa na mwanaume mwenye aishazala kwa sababu hivyo yani, lakini ikatokea tu hivyo nikampendaga huyo.
Vipi wewe, la sorry lakini kwa kuuliza, wewe una mtoto au bado hujazaa? Bado hujazaa? Oh, sawa. Eh bana, kama unavyosikia bana, nilikuwa naongea naye hapa Mrs. Deo. Eh bana, mimi ningetaka umwambie kitu fulani ambacho ulikuwa utakagi kumwambia lakini leo ningependa umwambie.
Sitaki kumwambia.
Ambacho ulikuwa hutaki kumwambia lakini umwambie hapa ili mradi ajue.
Sijui hata. Kitu sitaki kumwambia. Ai, sina kitu sitaki kumwambia.
Hauna ambacho hutaki kumwambia.
Naweza kuwa sasa mpaka nini niseme kitu kinachoshinda kumwambia hata nikikisema siwezi. Yaani siwezi weza kusema.
Bana bro, ongea neno lolote kwa pisi yako.
Yeah, mi bibi wangu nampenda sana yani.
Nampenda sana.
Yeah.
Vipi, unafikiria kumchiti au?
Na hamna.
Eti nafikiria kumcheat.
Yani hamna, mimi siwezi kumcheat, hamna. Yeah.
Na wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho unakuwa unatamani kumwambia lakini hujawahi kupata muda mzuri wa kumwambia?
I think yani vitu vyote nishawahi kumwambia, yani sijui niseme nini. Yani nishawahi kumwambia kila kitu, yani sina ya kusema kuhusu hiyo swala.
Na kwa nini ulienda kwenye zile swaga tu za kumuona ukaenda kwenye DM yake na ukamwambia nitakuoa kama alivyosema yeye? Kwa nini uliamua uende na swaga hizo?
Hamna ile mawakati unajua nilikuwa nazoea naye kwenye mitandao, kwenye TikTok, sometimes nilikuwa naona kozi anakuwa anasuka, unaona. So nilimuonaga tukafanya kama mitani hivi, nikamwambia mimi nitakuoa na kufurahia. Yeye akachukulia kama vile ni mchezo, unaona. Lakini sikujua kama mwenzangu alikuwa yeah.
Kwenye yani ulikuwa kwenye hiyo 1 year ambayo alikuwa anakucrush, tuseme wewe ulikuwa uko crush wake.
Yani mimi sikuwa najua.
Ulikuwa hujui kama anakucrush.
Ah, sikuwa najua yani
Lakini ulikuwa una text naye tu kawaida.
wote si ni kawaida tu yani.
Kipindi hicho una mke lakini
Ah, kipindi hicho wakati tuna test naye hamna.
ulikuwa una mke.
Yeah, kipindi ambayo nilikuwa na mke alikuwa kama nilikuwa kama crush. Yaani alikuwa naomba Mungu ya kusema ah.
Huyu mwanaume ingekuwa naye ingekuwa vizuri sana, lakini
Mungu akaamua amfanyie miujiza.
Yeah, unaona. Ndio.
Ebana, mimi nisiongee sana na ningetaka tu nimalizie interview yetu kwa siku ya leo bana. Langu jina naitwa Official Crazy Loma Basoka. Fanya kama una subscribe, una like, una comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Ciao.